Endelea na mazoezi kujiandaa kuiangamiza Guinea ya Ikweta. Nahodha Mbwana Samatta na Simon Msuva kuwasili usiku huu.
Kwa hata mazoezi ambayo tunafanya tunakwenda through vile jinsi wao walivyo na tupambana nao vipi.
Kocha mkuu wa Zanzibar Heroes Hemedi Morocco ataja kikosi cha CECAFA Senior Challenge Cup.
Suleiman Saidi Juma Matasaka Zimamoto. Osman Manga Polisi Tanzania.
Sio ni ajabu kwamba Bwana Mwakinyo kwamba huyu atakuwa ni mzaliwa wa Mbeya.
Kwa sababu ili jina ni la superstar, yani kama superstar sisi Tanga tumetunikiwa, ni tunu yetu.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika makala haya ya michezo ya mshike mshike viwanjani na utakuwa nami Omar Katanga. Tuanze na taarifa kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi yake hii leo asubuhi na jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya Ijumaa hii ya kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2021 dhidi ya Guinea ya Ikweta. Kocha msaidizi wa Taifa Stars Juma Mgunda ameeleza kwamba wachezaji wote wameripoti kambini na kuanza kujifua, wana afya nzuri na wako tayari kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Wakati huo huo, mchezaji wa kimataifa Hassan Kessy amewaomba Watanzania kuisapoti Taifa Stars, huku Ditram Nchimbi akieleza hisia na matumaini yake ya kuwa sehemu ya kikosi cha mashindano ya kutafuta tiketi ya AFCON mwaka 2021.
Mazingira ya mazoezi mazuri, labda niseme tu kitu kimoja. Unajua chief coach alikuwa hayupo, na chief coach tulikuwa tunajaribu kuangalia mikanda ya wenzetu wanachezaji. Tulikuwa tunafanya scouting ile timu wanachezaji. Kwa hata mazoezi ambayo tunafanya tunakwenda through vile jinsi wao walivyo na tupambana nao vipi. Kwa ndio mazoezi ambayo yanaendelea hapa sasa hivi. Tunafanya mazoezi gani? Tunafanya mazoezi kutokana na mechi tuliyokucheza nayo. Labda kubwa naweza kusema hilo. Mchezaji yote aliyekuja timu ya taifa atakabidhiwa kwa daktari. Daktari ndio atatuambia kwamba anaweza kuendelea au vipi. Kama unamuona mazoezini anafanya, basi yuko tayari kutumikia nchi.
Mashindano sio rahisi, mashindano ni magumu sana na yanahitaji akili nyingi sana na fitness. Kwa hiyo sisi tumejipanga tena kwa sababu tumpe sapoti mwalimu ili tuweze kufanikiwa, twende mbele tena.
Niko kwenye mazingira fulani ya happy fulani kwa sababu nimegundua kwamba kumbe naweza. Kwa nimeitwa mara ya kwanza tukaisaidia timu tukaenda Kameruni. Kwa sasa hivi nimejumuishwa tena hapa. Nimejitengenezea confidence fulani kumbe naweza, lakini imenipa hamasa ya kuongeza mazoezi, ya kuongeza jitihada, ya kuongeza kila kitu ili nikifika huku nitoe tena jasho kwa ajili ya nchi yangu. Matarajio ni kwamba mechi tu siku zote. Mechi inategemea na nafasi. Nikipata nafasi basi nitaitumikia nchi yangu, nitaitumikia timu yangu kwa jitihada zangu zote mpaka mwisho wangu wa damu yangu, tone langu la mwisho nitapambana ili kuisaidia timu yangu ya taifa.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limethibitisha kuwa wachezaji wa kimataifa wa Tanzania wakiwemo nahodha Mbwana Samatta, Simon Msuva na Faridi Musa wanatarajia kuwasili usiku huu kujiunga na kambi ya timu ya taifa Taifa Stars. Hayo yamethibitishwa na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo.
Timu tayari imekwisha anza mazoezi baada ya kuingia kambini, na wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania tayari wamekwisha anza kuripoti kambini. Kisu kutoka nchini Kenya tayari amekwisha wasili, Kesi kutoka Zambia, lakini Liuta Mpepo pia, wote hao ni wachezaji ambao wameshawasili, na leo hii pia tunawatarajia usiku tunawatarajia wachezaji wengine ambao wanacheza nje, Farid Mussa, Simon Msuva, captain wetu Mbwana Samatta, nao pia vile vile watajiunga na kikosi hicho tayari kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo ambao tunacheza Ijumaa saa 1 za usiku uwanja wa Taifa. Na ni mchezo muhimu sana kwetu, na ndio maana kauli mbiu yetu pia tunasema kwamba twenzetu tena. Twenzetu tena maana yake ni kwamba tunakwenda tena kwenye AFCON, ndio nia yetu ya dhati.
Wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars nao pia wametoa maoni yao kuelekea mechi hiyo itakayochezwa tarehe 15 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Mimi naamini siku zote mwalimu anakuwa ndio mtu wa kwanza katika kutengeneza timu, lakini vile vile mchezo unaweza ukaamuliwa na wachezaji wenye kama wachezaji.
Kikubwa kwamba ni kujitoa na kujitambua. Hakuna mtu asiyependa kucheza mashindano makubwa. Kila mtu anapenda mashindano, acheze mashindano makubwa. Kwanza awe anaitetea timu kitimu haswa, alafu yeye mwenyewe vile vile anakuwa na anajiuza katika mashindano kama makubwa na watu wengi wanayatizama. Kikubwa kwamba Watanzania kama Watanzania wanaocheza ni watu 11, lakini kuna mtu wa 12 ambaye ni support kama Watanzania kwamba tuisupport timu yetu, na mchezo kama tulivyocheza na timu ya Sudan, ukiona kwamba kuna wakati tulikuwa tunakwenda ndivyo sivyo, lakini wachezaji kama wachezaji waliamua kwamba kusema sasa tucheze kama timu na kama Tanzania, waliamua na mwisho wake uliona matokeo yalikuwa mazuri kwetu.
Of course Equatorial Guinea sio timu kubwa sana, hawezi kuirenki katika renki za kina hata kina Nigeria, kina Ivory Coast, kina Cameroon, lakini timu ambayo inatoka katika eneo la Afrika ya Kati ina utashi mkubwa na wenyewe wa kutaka kushiriki katika fainali hizi. Na utakumbuka ni miongoni mwa timu ambazo of course ilikuwa ni mwaka 2010 walishawahi kuandaa hizi fainali wakishirikiana na Gabon, lakini pia 2015 walishawahi kuandaa na wakafika hadi hatua ya walishika nafasi ya 4. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba siku zote mtu ambaye alionja asali huwa anakuwa na utashi mkubwa sana wa kuitaka asali kuliko mtu ambaye hajaonja. Kwa hiyo kwa Equatorial Guinea utashi wao pia ni mkubwa. Kwa hiyo na wakiangalia katika rank, katika viwango vyetu sisi, kwa mfano katika group letu wanatuangalia sisi na wao ni at least tunaonekana kama vile tunakaribiana, tofauti na Libya na Tunisia. Kwa hiyo wakituangalia kwa mtazamo huo, na wao wanaona hapana shaka wanaweza kutufunga kwa sababu wanatumudu. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni open play, kwa sababu wao pia wanataka kupata matokeo kama ambavyo sisi tunaona tunawamudu, especially ikiwa katika uwanja wetu wa nyumbani. Hamasa imekuwa kubwa na kushiriki kwetu katika mashindano haya ya kimataifa kumesaidia sana. Unajua siku zote experience huwa haina substitute, yani haina mbadala. Sasa kucheza mechi nyingi kumwafanya wachezaji waweze kujengeka. Sasa hivi wachezaji wengi ambao walikuwa hawana experience pengine mwaka mmoja miaka miwili iliyopita, lakini kwa sasa hivi kwa kuchaguliwa tu kwenye kikosi cha timu ya taifa wameweza kutengeneza CV na kuweza kuwajenga kwenye ushindani. Kwa hiyo kushiriki kushiriki finali za CHAN mwakani, kumwajenga wachezaji wa ndani, lakini qualification ambayo inahusisha hii ya World Cup na yenyewe ambayo pia inahusisha wachezaji wote wa ndani na wa nje, na hii pia qualification ya AFCON ambayo inahusisha wachezaji wote wa ndani na wa nje, na yenyewe pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimesaidia sana, kwa sababu kila mchezaji sasa hivi ukimuuliza anakwambia mfano ni Samatta, kama hivi Samatta ambavyo juzi ametoka kuonekana katika mechi ya Liverpool, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewachagiza sana vijana wengi kutaka kupita njia ambayo alipita Samatta. Kwa hiyo kupitia mechi hii tunaweza tukaona pengine the next Samatta, yani vijana wengine ambao wanaanza kuibukia akina Ditram Nchimbi, nao pia wanataka kama Samatta kupitia mechi kama hizi.
Naam, na sasa tujiunge na mwenzetu Ahmed Ali akiwa studio 2 pale akizungumza na wajumbe wa kamati ya hamasa inayoundwa na waandishi wa habari za michezo hapa nchini.
Asante Omar Katanga. Yes, zikiwa zimesalia siku chache kweli kweli kuelekea mechi ya kwanza ya kuwania kufuzu kati ya Taifa Stars Tanzania dhidi ya Equatorial Guinea. Leo hii kwenye Mshike Mshike Viwanjani tuko na kamati huru ya waandishi wa habari, kamati ya hamasa. Leo wamekuja kutueleza nini kuelekea kwenye mechi hii. Mimi naitwa Ahmed Ali Abdullah Mkiyenge. Tuambie kubwa ni lipi kuelekea mechi hii?
Kubwa ni mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya Equatoria. Dhumuni la kuja hapa ni kuhamasisha Watanzania kwenda uwanjani. Tukashangilie timu. Mechi ya kwanza ndiyo mechi inayotoa dira. Kwa hiyo tusisubiri matokeo ili baadaye tuje. Tunatakiwa tuanze pamoja kuyatafuta hayo matokeo.
Pasco Kabombe, mkakati ukoje kuhakikisha kwamba kamati yenu inakutana na Watanzania wote kueleza umuhimu wa mechi hii?
Naam. Tunachokifanya ni kama ambavyo tuko hapa, tumekuja hapa Azam TV kwa ajili ya kuwafikia Watanzania walio wengi mpaka ambao wako nje ya Tanzania kwa sababu wanatutazama. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwahamasisha kwamba wafike pale, lakini hii mechi ni ina mambo makubwa mawili. Kwanza tunataka alama tatu muhimu kwa sababu tunataka alama zote 9 hapa Dar es Salaam tuzichukue michezo yote mitatu. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba Watanzania watakuwa wajae kwa wingi au tujae Watanzania kwa wingi twende tukampongeze Mbwana Samatta. Jambo ambalo wanalifanya kule Ulaya ni jambo ambalo limewashinda watu wengi sana, yani hadi wakina Aguero wenyewe linawashinda. Lakini zaidi ya michezo 10 Aguero kacheza pale Anfield, hajatoa hata assist, achilia mbali kufunga, lakini bwana kafanya vyote viwili. Kwa Watanzania waende kumpongeza bwana, unachokifanya huko Ulaya sisi tunakiona. Lakini pia kuishangilia timu kuweza kupata alama tatu. Tuwe na kampeni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba alama zote 9 tunazipata hapa Dar es Salaam, mengine yao tutamwachia.
Tuje kiufundi sasa, kikosi kimeshaanza mazoezi. Wewe pia ni mwanahabari Naamini umetembelea kambi, tuambie morali ya vijana ikoje?
Ndio. Ndio. Yes, morali ni kubwa kabisa, unaweza kusema ni tofauti na misimu mingi au awamu nyingi sana kikosi hicho kinapokutana, kwa maana kwamba tushajua radha, tushaonja radha kwenda katika michuano mikubwa kama hili. Na pia ambacho kinanipa morali mimi mwenyewe kama mwandishi wa habari, mchambuzi, ni performance ya wachezaji ambao wapo katika kikosi chetu. Pasco kutoka kumtaja hapa Mbwana Samatta, kuna Simon Msuva na performance nzuri, Kevin Yondani, Erasto Nyoni na wengine wote ambao watapata nafasi kuwakilisha kikosi hicho. Kwa hiyo Watanzania bila kujali wewe uko upande gani, aina gani, twende uwanja wa Taifa tukashangilie, sio twende, yani tuungane wote tukashangilie 2021 tukale bata nchini Cameroon.
Kiufundi, Ally Kamwe, Equatorial Guinea ni watu wa aina gani? Ni timu ya aina gani? Hebu tupe taswira yake, picha yake, ili Watanzania tunapoenda uwanjani tujue tunakwenda kucheza na mtu wa aina gani.
Ama bwana, tusichoshe watazamaji bwana. Sisi uwanja wa Taifa Dar es Salaam, sisi ndo baba lao kwa Afrika, si ndio bwana?
Tukimtu.
Wale waje na ufundi, waje na ufundi wa VETA, wa wapi watakuja nao wote.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kama sisi tuna Mbwana Samatta, tuna Msuva, tuna Etienne, sio tu hao 11 watakaoanza, hata kama taifa lao kuna wengine wataka kuwazima waje nao.
Ndio.
Pale watakufa tu. Yaani sisi mpango wetu ni kurudi AFCON. Kwa hiyo hatutaki kuangalia ufundi wa mtu hapa. Sisi tunaangalia nyumbani, lazima mtu apotee. Kwa hiyo Equatorial Guinea inabidi wajue Tanzania Taifa Stars ni baba lao kwa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo wao watapeleka ujumbe kwa wengine au Tunisia na Libya ambao wanajiandaa kuja na wao. Kwa hiyo sidhani wanaja kuwachosha watu ufundi. Sisi tuna Samatta kafunga Anfield, tuogope Guinea kweli?
Chupa limeamka na chai. Tukutane uwanja wa Taifa Dar es Salaam ni Novemba 15. Usije na suti yako uwanjani, njoo na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, na nyumbani tunavaga jezi ya blue. Ile ya njano subiri tukienda Tunisia kwenye mechi ya Libya ndio tutavaa hapa nyumbani kwa ajili ya kuhanikiza ushindi. Mimi naitwa Ahmed Ali, kwako Omar Katanga.
Naam, asante sana Ahmed Ali kwa mazungumzo hayo na kamati ya hamasa hiyo ambayo inaundwa na waandishi wa habari za michezo. Vigogo wa soka Tanzania Bara Young Africans wamemaliza vibaya ziara yao mkoani Mtwara baada ya kuchapa goli 1-0 na timu ya Mkuti Marketing ya wilaya ya Masasi katika mechi ya kirafiki iliyochezwa hii leo jioni. Yanga imepoteza mchezo huo ikiwa ni siku moja tu baada ya kushinda ushindi mzuri tu dhidi ya Nanyumbu Combine kwenye mechi nyingine ya kirafiki. Huyu hapa John Kasembe na taarifa zaidi.
Ni katika uwanja wa Boma wilayani Masasi, mashabiki na wapenzi wa soka wamejitokeza kwa wingi kuweza kuishuhudia timu hiyo.
Nimefika hapa, kilichonivutia zaidi ni kuja kuiona klabu ya Yanga. Mimi sio timu yangu, lakini nimependa tu kuja kuiona kwa sababu ni vitu ambavyo kwa maeneo yetu hayo ni kitu adimu sana.
Nimekuja hapa uwanjani kwetu Masasi kuja kuangalia timu ya Yanga. Naipenda sana Yanga. Mimi shabiki wa Yanga galagala.
Mvutio wa leo kuja hapa kutokana na timu yangu ilivyofanya sasa hivi, kuona ngoja nije kutoa sapoti kwa timu yangu.
Kocha, ni mazoezi kama mnavyoita, ni mazoezi ya siku ya mwisho baada ya mechi yenu na Ndanda Sports Club. Mmeona mmefanya na Nyumbu na leo hii mmeweza kufanya hapa katika uwanja huu wa Masasi. Labda una lipi la kusema na vile vile unazungumziaje matokeo haya kwa ujumla?
Ya kwanza nimefurahishwa na namna ambavyo wananchi wameitikia kuwepo hapa, na pia of course tumefungwa ni matokeo, lakini kusema kweli hali ya uwanja imekuwa mbaya zaidi kwa sababu tumeshindwa kuweza control mpira. Lakini sisi kwa ujumla tumemaliza ziara yetu, na niwashukuru sana wananchi wa Mtwara kwa ujumla wake na maeneo yake na wilaya zake kwa namna ambavyo wametukarimu na namna ambavyo tumeishi vizuri. Ya kilichokuwepo sasa ni kwamba tunarudi nyumbani, tunajipanga na maandalizi ya kwa ajili ya mchezo wa ligi tarehe 23.
Labda ziara hii tathmini ipoje kwako wewe?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja kwenye ziara. Unajua Yanga ni timu ya wananchi, wakati mwingine kuwasogezea timu yao mahali ambapo wananchi walipo ni jambo zuri. Uongozi wa Young Africans kupitia mwenyekiti Mshindo Msolla uliona umuhimu wa ziara hii na michezo ya kirafiki, licha ya kwamba tulikuwa tuna mapungufu ya wachezaji wengi, kwa maana kwamba wachezaji wengi walikuwa majeruhi baada ya timu kutoka Cairo kwenye mchezo wa CAF Confederation, lakini pia wachezaji wengi wameondoka kwenda kwenye timu ya taifa. Ndio maana unaona tumejaribu kujumuisha wachezaji wa kikosi chetu cha pili. Lengo tu ni kuona kwamba tunafanikisha ziara na tunafanya wananchi kuifurahia timu yao.
Na lipi la kuzungumza kuhusiana na matokeo haya leo katika uwanja wako huu wa nyumbani?
Kwanza nishukuru Mungu, mchezo umeisha salama, na pia nimefurahi kwa kifupi kwa sababu nimekipata kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Na tukizungumzia Yanga hakuna asiyejua Tanzania hii. Sasa Hata kama ni timu yetu changa, lakini tunachoshukuru tumepata matokeo, hilo tunashukuru.
Ziara ya timu ya Yanga Afrika imekamilika hapa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, baadaye tukirejea tutaendelea tena na Mshike Mshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, mtazamaji, na sasa moja kwa moja wadau wa masumbwi mkoani Tanga akiwemo mama mzazi wa bondia Hassan Mwakinyo wamejibu madai ya wakazi wa Mbeya yaliyosema kuwa asili ya jina Mwakinyo limetoka kwao, kwamba hayana ukweli wowote. Wadau hao wametoa kauli hiyo wakati wakizungumza na mwandishi wetu Mariam Shedafa, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema kuwa wanaimani Mwakinyo ataibuka na ushindi kwenye pambano hilo itakaochezwa Novemba 29 mwaka huu kati yake na bondia Tina Mpei kutoka nchini Ufilipino.
Macho na masikio ya wakazi wengi wa jiji la Tanga ni kuelekea tarehe 29 kwenye pambano la bondia Hassan Mwakinyo, ambapo wamesema kwamba wana uhakika ataibuka kidedea, lakini pia wametoa majibu kwa watu wa Mbeya ambao wamesema kwamba asili ya jina Mwakinyo linatokea huko kwao.
Miongoni mwa watu niliozungumza nao ni pamoja na mama mzazi wa bondia Hassan Mwakinyo, Bi Fatma Hassan, ambaye amesema kuwa Mwakinyo ni Mdigo halisi.
Mwakinyo ni mtu wa Tanga, babake ni mtu wa Tanga, kijiji cha Ndumi. Mimi ni mtu wa Tanga, babangu ni mtu wa Jaje, mamangu ni mtu wa Kenya.
Wanajitiatia tu kwa sababu ili jina ni la superstar, yani kama superstar sisi Tanga tumetunikiwa, ni tunu yetu. Kwa hiyo wao wasipende, yani wasipende kuvamia vamia majina. Kwa hiyo mwa ni wengi, sio mmoja tu. Yani kuna sijui mwanani, mwana vita, mwana hawa, mwana Ali, sijui mwanani, mwanyedo pia wapo.
Imani ya mama mzazi wa Mwakinyo pamoja na wadau wengine ni kushinda pambano hilo litakalochezwa Novemba 29 mwaka huu.
Kwa mazoezi anayofanya Mwakinyo aweza akapigana na bondia bila wasiwasi, lakini mwenye uwezo wa kupitisha vitu hivyo ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sisi tunamwona ndugu yetu yuko vizuri na hawezi kupigwa kwa sababu tunamuamini. Yaani tunamuamini, ni kijana ambaye anajiamini, na kama tunavyomsapoti sisi tunavyojiamini, na tuna imani ndugu yetu atashinda kwa uwezo wa Allah.
Sisi kama kina dada wa Tanga tutakuwepo kwenye pambano tarehe 29, tunasubiria tu siku ifike, na wengi wamejitolea kuonyesha ushirikiano kama wapo kwenye safari hiyo. Tarehe 29 watu wengi ambao wamejitolea wameshatoa nauli, mimi nikiwa mmoja wapo. Lazima tukampe kampani kwa sababu Hassan ni kijana mwenzetu.
Mwakinyo mimi naamini kwanza umri wake wenyewe mzuri na mazoezi ambayo tunamwona hapa mjini akiyafanya na jinsi anavyojitunza, kusema kweli inatupa hope, na tabia yake ambayo tunaiona hapa Tanga, ni kijana ambaye kwa hakika ataweza kufanya vizuri.
Hizo ndizo tambo za wakazi wa jiji la Tanga kuelekea kwenye mpambano huo. Kutoka hapa katika jiji la Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na hapa jijini Dar es Salaam, wadau wa mchezo wa ngumi wameendelea kuhamasishana kuelekea pambano hilo ambayo itafanyika Novemba 29, wakisema kwamba waende wakaujaze uwanja wa Uhuru ili kumpa sapoti Hassan Mwakinyo.
Na tisa tutakuwepo, tumsapoti sana, si Watanzania wenzetu. Watanzania inabidi tushikamane, tupendane, tumpe sapoti Mwakinyo. Mnasemaje?
Nafurahi sana hiyo siku tarehe 29 uwanja wa Uhuru, wote tushikamane wa Tanzania kwa pamoja, tunatusua na tunaweza.
Watanzania wenzangu, tarehe 29 tushikamane kwa ajili ya kumshangilia Mtanzania mwenzetu. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Mwakinyo oye!
Mimi kwa jina naitwa Angelina au Mama Dani, ni mfanyabiashara wa hapa Quality Center wa chakula. Tuko tunawakaribisha kwenye pambano la ngumi la Bwana Mwakinyo ambalo litafanyikia katika uwanja wa Uhuru. Tunawakaribisha sana, na mimi nitakuwepo na chakula changu. Karibuni sana. Tunaomba tumsapoti ndugu yetu Mwakinyo wa Tanzania. Tunawakaribisha sana.
Mimi Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mbali na mpira wa miguu, lakini kwenye boxing pia nimo.
Naam, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ya Zanzibar Heroes, Hemedi Suleiman Morocco ametangaza kikosi cha awali cha wachezaji 40 wanaotarajiwa kushiriki michuano ya kombe la Challenge itakayofanyika Uganda mwishoni mwa mwaka huu. Akizungumza hii leo visiwani Zanzibar, Morocco amesema kikosi hicho kimetokana na wachezaji wanaocheza soka Tanzania bara na kule visiwani. Nao baadhi ya wachezaji waliochaguliwa katika kikosi hicho wameeleza matarajio yao ya kuitumikia timu yao ya taifa.
Suleiman Salula Malindi, Haji Juma Chafu JKU na Abdalla Rashid Abdalla Babu Ruvu Shooting.
Fullbacks au defenders: Suleiman Saidi Juma Matasaka Zimamoto, Osman Manga Polisi Tanzania, Ibrahim Mohamed Sangula KVZ, Ali Haji Mwenge Pemba, Haji Mwinyi KMKM, Juma Kukuti Polisi Tanzania, Abdulkarim Agrey Mafunzo, Ali Juma Maarifa Malindi, Isa Haidar Mwalala JKU, Abdalla Sebo Azam, Ibrahim Ame Muhammad Coastal Union, Ali Ali Yanga, Abubakar Ali Mwadini Kahil Mlandege, Ibrahim Hamadi Malindi, Agre Morris Azam, Abubakar Ame Omar Luis Mlandege.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuitwa katika timu ya taifa kwa nafikiria kwa mara ya tano. Nafikiria naitwa timu ya taifa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji ni wengi sana Zanzibar, alafu talent zetu zote zinafanana. Hii kuwepo tu timu ya taifa alafu kuwakilisha nchi pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nampongeza mwalimu Morocco kwa kuona uwezo wangu na kwa kuona nafaa tena kuendelea kuitumikia timu ya taifa.
Namshukuru kocha Morocco kwa kuniita timu ya taifa, na kama nitapata nafasi nitamuonesha uwezo wangu kama nilivyoonyesha mwanzo katika ligi mpaka nikapata kipa bora wa ligi kuu ya Zanzibar. Nashukuru.
Mpaka kufikia hapo tuseme kwamba tuna la ziada katika makala haya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, kwa niaba ya wote waliofanikisha haya, hadi wakati mwingine, usiku mwema.